Lakini kwa upande wa michezo, kwa kweli kwenye mwaka mmoja huu tumejitahidi kuanza kupush baadhi ya mambo ambayo ni ya kimkakati yataleta maendeleo ya michezo endelevu, na kwa kweli tunataka sisi pale wizarani, na ningetamani ishuke kwa kila mdau, tuitazame Tanzania ya kesho kutwa, sio kesho. Katika sekta ya michezo tuseme tuna changamoto gani, tunataka kutoka vipi kwenye hizo changamoto. Maana sio kila ukifungua radio kila mtu analalamika, ukifungua kila TV kwenye michezo kila mtu analalamika, ukisoma peji za magazeti kila mtu analalamika. Tunatokaje kwenye hicho tunachokilalamikia? Ndiyo kazi kubwa ambayo sisi wizarani tunaifanya. Sasa leo nitayazungumzia malalamiko makubwa matatu. Lalamiko la kwanza, ukifungua redio zote za michezo, ni kwamba hatujawekeza kwenye financing ya michezo, ufadhili wa michezo au kugharamia michezo. Watu wanakwenda, vilabu vinaunga, vyama vya soka vinaunga, vyama sijui vya volleyball vinaunga unga, vyama vya netball vinaunga unga, timu ya taifa zinaunga unga. Sisi wizarani pale, ndugu zangu, ninayo furaha kuwaeleza kwamba hili tulilichukua, tukalitazama, tukaliangalia na tukaona namna ya kuanza kutoka kwenye kulalamika kwenda kwenye solution. Leo tunapozungumza kuhakikisha michezo yetu inapata fedha sio za kutosha, lakini zitakazoweza kusaidia. Mnafahamu kwamba tumeshapata 5% ya fedha zote za sports betting kuanzia mwezi Julai mwaka huu, kwa maana ya mwezi uliopita Julai, this is September tayari, Agosti, Julai. Tumeanza Julai mosi kwenye bajeti mpya, tumeshapambania na sasa kuanzia sasa 5% ya fedha zote za sports betting zitakuwa zinakwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Hiyo sio rahisi. Unaweza ukaona tu 5%. Sisi tuliokuwa nyuma huko ya mapambano tunafahamu jinsi ambavyo ilibidi kujenga hoja, kuwaza na kuwazua, kufikia hatua sio tu watu wa sports betting kutuelewa, lakini hata ndani ya serikali kueleweka na kusema asilimia hii 5 iwe reserved kwa ajili ya michezo. Na juzi tu nilikuwa nazungumza na mtendaji mkuu wa BMT, tumezungumza na katibu mkuu Wizara ya Fedha, makusanyo yanaendelea, tunatakiwa tupeleke barua na barua imeshakwenda Wizara ya Fedha. Fedha hizi 5% mwezi huu wa 9 zitaanza kuingizwa kwenye akaunti ya maendeleo ya michezo. Bahati mbaya kwa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ligi, sio maendeleo ya soka, ni maendeleo ya michezo, 5%. Katika mageuzi hayo pia tukapambana, tukasema ili nitalizungumza baadaye kwenye miundombinu, lakini bado usifikiri tumemaliza. Michezo ni gharama sana. Nafahamu kupeleka timu tu moja ya taifa kwenye mechi moja, juzi tumeenda Kongo, siwezi kusema gharama ambazo pia serikali tumechangia, lakini ukitoa timu ya taifa ya soka, nachosema hatujaishia 5% tu ya sports betting. Hivi ninavyozungumza, ndani ya serikali tunakamilisha utaratibu wa kurejesha National Lottery, bahati nasibu ya taifa. Bahati nasibu ya taifa kwa mujibu wa sheria ya sasa ilipaswa kuchangia asilimia kama nafikiri 50 ya mapato yake, lakini bahati mbaya ni kwamba huo mchezo wa bahati nasibu ya taifa haupo. Kuna sababu nyingi zilizosababisha usiwepo, lakini tumerudi kama serikali, imeundwa kamati, tumechambua na kuona changamoto zilikuwa zipi, lakini itakaporudi upya na kwa ufanisi mpya, kuna percentage hata kama sio 50 tena, itarudi kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Kwa hiyo mageuzi haya ya kutafuta vyanzo endelevu kwenye michezo vinakwenda kujibu kile ambacho bahati mbaya au nzuri wengi mnabaki mnajadili tu kwenye radio na TV zenu, solution hakuna. Sisi tunakuja na hizi solutions. Kwa hiyo bahati nasibu ya taifa itaongeza kwenye vyanzo, lakini tunakwenda hivi karibuni tutaunda upya bodi ya BMT, na hivi karibuni pia tutaunda kamati itakayosimamia mfuko wa maendeleo ya michezo. Hawa watu kazi yao haitakuwa kukaa vikao, kupiga supu kuku, kupiga Pepsi, Mirinda na kupiga chips kuku. Kazi yao kubwa sasa, sisi tumeanzisha kama wataalamu kule wizarani, tutataka bodi ya BMT na kamati ya kusimamia mfuko wa michezo wabuni vyanzo vingine mbalimbali vya mapato. Tunataka kama nilivyosema, tufike hatua timu zetu hizi kubwa za taifa na nyingine zinaenda kushirikisha kuwakilisha nchi kimataifa, watu wasiwaze posho, tunaondoka lini, tuna tiketi hatuna. Tufike hatua tunawaza tunashinda ngapi. Tumeelewana wadogo zangu na dada zangu na kaka zangu? Ndio nataka tuende huko. Sasa hilo ni kwenye upande wa financing kwa kuweka mifumo endelevu, lakini tukasema hatuwezi kuwa tunaweka hii mifumo endelevu na sisi wenyewe serikali hatujachangia. Tumeshasema mwaka jana tulianza na milioni kama 200 hivi, lakini Mheshimiwa Rais alishaahidi serikali itaanza kuchangia kidogo kidogo kusaidia timu za taifa. Mwaka huu tulioanza Julai tumetoka bajeti ya takriban milioni 200 hivi, kwa sasa tuna bajeti ya bilioni 1.3 ambayo imetengwa na serikali. Achana na mambo ya lottery, achana na sports betting, hii ni fedha ipo serikalini, ikijengwa hoja vizuri kwenye timu za taifa. Narudia tena, usio ukachomoka hapo una klabu umeanzisha sijui kajude gani, unarusha sijui kitu gani juu, kikirudi chini umeshinda. Hapana. Michezo kwenye ngazi ya timu za taifa. Kama kuna mashindano yanayotambulika utuambie wewe mwenyewe unachangia shilingi ngapi, na serikali katika bilioni 1.3 tutaendelea kuona tunawachangia shilingi ngapi. Juzi Mheshimiwa Rais amesema hii hela tumeanza, sio kwamba ndo tumemaliza. Tutaona kila mwaka tunavyoweza kuongeza. Huu ni mwanzo. Kwa hiyo kwenye upande wa mageuzi katika kugharamia michezo, hayo ndio makubwa yanayoendelea serikalini, lakini kama nilivyosema hatujamaliza wala hatujaishiwa mawazo. Lakini eneo la pili ambalo mnalichambua sana kwenye vipindi vyenu vya michezo ni changamoto za miundombinu. Miundombinu ya michezo. Tunashukuru ligi yetu kwa mfano ya mpira wa miguu, lakini na michezo mingine sasa hivi inaonyeshwa live. Maana yake tunaitangaza pia nchi. Na ubaya uzuri wa live ni kwamba mtu aweza akaiona nchi imechoka au nchi ya kijani, si ndio? Yale mambo ya mpira unadunda watu dakika mbili wanautafuta kwamba umeenda kushoto au kulia. Nafikiri kama taifa kuna efforts kwenye ngazi mbalimbali zinakwenda, lakini sisi serikali na sisi kwenye miundombinu tunakwenda kuwa na mchango wetu. Cha kwanza, mnafahamu ahadi ya serikali ya kujenga uwanja mkubwa wa Dodoma, huenda utauzidi huu tulipo hapa wa Mkapa. Na mimi huwa nasema maono ni kitu muhimu sana. Watanzania wengi hatufikirii, tunawaza. Mtu anawaza bahari kauke aende Ulaya, si ndio? Huko ni kuwaza. Tuwe watu wa fikra. Waliojenga uwanja wa Mkapa hawakuwaza, wangeishia tu kuwaza siku moja bwana nitajenga uwanja mmoja mkubwa wenyewe watakoma. Walifikiri wakatenda. Kwa hiyo sisi pia serikali ya tunakwenda kuendeleza fikra hizo njema za kuwekeza kwenye miundombinu kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo ukiacha wadau, tumesamehe nyasi bandia, hilo nalo nafikiri ni muhimu sana. Kodi zimesamehewa ili wadau wengine waweze kuingiza nyasi bandia kwenye viwanja husika, wajenge miundombinu mizuri. Lakini sisi serikali hatujaacha kusaidia miundombinu. Kwa hiyo uwanja wa Dodoma utajengwa, michoro kila kitu vilishakamilika, inaangaliwa financing model yake. Wa Morocco waliahidi wataujenga, wakachukua muda kidogo, tukatamani kuchukua fedha za mradi wa Rufiji, wanaita corporate social responsibility. Kuna taratibu zinakamilika, modo yoyote itakayokuwa tayari. Ninachowathibitishia leo hapa ni kwamba uwanja wa Dodoma tutaujenga na utakuwa mkubwa na wa aina yake katika Afrika Mashariki na huenda kusini mwa bara la Afrika. Hatujaishia hapo. Viwanja vitaendelea kujengwa, lakini pia ni muhimu tukawa na maeneo, sio lazima viwanja vikubwa kama Mkapa, tuwe na maeneo walau hata watu wapumzike, wafanye mazoezi, complex ya viwanja vingi, watu waweze kucheza mechi ndogo ndogo. Veteran sisi unajua bana, mimi nilikuwa napiga namba 2, 5, 6, namba nyingi nilikuwa nacheza. Sasa kwa umri huu na nyonga zishakata, lazima muwe na viwanja fulani vya veteran, si ndio? Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi kujenga, na kwa uwezo tuliopata sasa hivi kila mwaka Tutajenga viwanja vitatu vya aina ya kidongo chekundu pale JK Park. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi nina bilioni 9.5 nazo. Msije mkanikaba ninazo hapa, hapana. Ni za serikali. Na tutaanza kuboresha aina hivyo ya viwanja Dar es Salaam, huenda ni hapa maeneo kule iliko Indo kwenda mpaka kule Taza, kote kule ni uwanja wetu. Kwa tunataka tujenge hapa viwanja vingi sana vya mazoezi na recreational, na kingine kitajengwa Dodoma na Geita. Lakini hiyo budget tunayo na kila mwaka tutachagua na kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo serikali pamoja na uwanja mkubwa wa Dodoma inakuja na project hiyo ya viwanja vya mazoezi na kupumzika nchi, viwanja vitatu. Lakini mnafahamu juzi Mheshimiwa Rais ameridhia tuanze, tunaendelea na usanifu, lakini baadaye tupate gharama ya kujenga kitu vinaitwa Sports and Arts Arena. Hizi ni viwanja vya ndani kama ilivyo ile indoor, lakini vinakuwa ni vikubwa zaidi, kuingia watu wengi zaidi kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za michezo ya ndani kama basketball, volleyball, netball na mingineyo. Lakini kumbi kama hizi ni miundombinu pia kwa ajili ya sanaa, wasanii wanaweza matamasha makubwa yakafanyika humo ndani kama tulivyoona huko zamani ma MGM Arena huko kati tunaangalia mapambano ya kina Tyson. Kwa hiyo wenzetu wametoka kwenye kutegemea viwanja vya nje, sasa hivi wanajenga viwanja vya ndani. Nipo hapa leo kuwathibitishia kwamba hiyo safari hatimaye na sisi tumeianza. Sio ya kuwa na kitu kama ka indoor pale tuna banana banana, kuja na complex kubwa ya watu 10,000 na zaidi. Tumeelewana hapo? Makofi basi au tuache? Maana ile indoor yenyewe kila siku naulizwa inakarabatiwa lini? Kale tunaachana nako ni kadogo mno, kwanza huenda tutakavunja tu, lakini kwa sababu mmelialia wengi, kuna pesa pale naingiza kuikarabati indoor itusaidie. Nafikiri ukarabati utaanza, kama haujaanza utaanza mwezi huu, sababu fedha zipo, hiyo hela ipo kabisa, taratibu za manunuzi. Kwa hiyo ukarabati ule utaanza, tuutumie tumie kidogo, lakini tukipata fedha ya kupiga hiyo kitu ya watu 10,000 15,000 ya ndani, kwa muktadha kwamba iwe mvua iwe jua, baadhi ya michezo itakuwa inaendelea ndani. Hiyo azma tumeianza, na Mheshimiwa Rais juzi anapokea kombe amethibitisha utayari wa serikali na amesema leteni gharama, tutajua tunaanza kwa viwili Dar Dodoma makao makuu na huku Komesho au tunakwendaje. Kwa hiyo hilo limepita kwenu ninyi wanahabari, nitasema mwisho, kazi yenu ni kutukumbusha na kushadidisha yale tuliyoahidi yafanye nini, yatekelezwe. Sasa msiposema mkaendelea na figisu tu, maendeleo kama haya hamtayaona. Lakini kwa miundombinu tumepata fedha nyingine za kuwekeza kwenye sports academies. Na sisi ambao tuko huku tunapokea maoni yenu, tunawasikiliza kwenye uchambuzi wenu, sisi tunayaweka kwenye mipango ya utekelezaji. Mnaona tumerudisha UMITASHUMTA na UMISETA kwa kasi sana. Iwe vyuo na shule ni vituo vya kupata vipaji, lakini tunakwenda kwenye ngazi ambao hawako vyuo na shule, na kwa kweli huko kwenye shule pia tunaenda kuanzisha shule maalum za michezo, na timu zipo zina skauti shule zenye miundombinu ijengewe, iongezewe vifaa, ipelekewe walimu maalum, kwa na shule maalum za michezo. Unakwenda unafundishwa michezo, lakini vile vile unapata elimu ya kawaida, ili vipaji vingi tuvinache na kuvikuza. Tuachane na mambo ya mzuka, twende kwenye professionalism kwenye michezo yote. Kwa vijana walioko mashuleni watapata shule maalum, wenye vipaji watawekwa. Michezo ya shule za msingi, sekondari inaendelea kwa kasi, na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza michezo hata kwenye ngazi ya wizara na taasisi mbalimbali. Nafikiri kitu kama Shimiwi hivi kilipotea kinarudi. Unajua huko mawizarani tuko watu wakali sana yani. Mnielewa bwana? Kwa hiyo michezo ikirudi mtashangaa. Kuna watu wa kudanki huku, kuna nini, kuna mawinga tereza. Kwa hiyo tupo. Kwa hiyo michezo isipokuwepo vipaji tunavionyesha wapi? Kwa hiyo serikali inarudisha theory ya zamani ya kila level lazima wana michezo walelewe. Sasa kwenye ngazi ya kitaifa, Mheshimiwa Rais akiwa Mwanza aliagiza academies, tutakwenda kujenga academy kwa muktadha wa hizo shule.
Takriban 2 au 1 kila mkoa, itategemea tathmini inayokuja kwa viwanja vilivyopo na miundombinu iliyopo. Zipo fedha zimeshatengwa kwa ajili ya kuanza kukarabati baadhi ya viwanja vya shule zitakazoteuliwa kuwa kama sports academies. Lakini ninapozungumza hapa kwenye chuo chetu cha maendeleo ya michezo Malya, pamoja na zile kozi za mambo ya utawala wa michezo whatever, napo pale tunaenda kuweka academy. Kwa kuna academy tumetenga bilioni 1.3 kwa ajili ya kujenga sports academy ya kitaifa sasa kule Malya. Kwa hiyo wadogo zangu na dada zangu na kaka zangu, kule tunakokwenda huko mbele tunakwenda kuandaa Watanzania wenye vipaji wapite kwenye mikono salama ya kuandaliwa. Tuwe na Watanzania wengi. Leo tunaongelea Samatta kwenye soka, tulikuwa na Hashim Thabit kwenye basketball, tuna leo Mwakina Mwakinyo na wengineo kwenye boxing. Nchi hii ina vipaji na vipawa vya kutosha. Hata kule tulikoenda Japan, wakina Simbu, tunao wakina Simbu wengi. Tukipitisha wengi kwenye hizi academies na kuwaandaa, kuwanacha vizuri, ipo siku tutarudi kwenye glory yetu ya medali. Mtu akija hapa anachukua zake 6, 5 anaondoka, tunasonga mbele. La mwisho, sio kwa umuhimu, sisi serikalini tunaendelea kuwakumbusha vyama, mashirikisho na wadau wote wa michezo, tunaweza kuwekeza fedha zote mnazozisikia na zinazokuja. Tunaweza kuwekeza kwenye miundombinu yote tukawa na maviwanja mazuri kama haya bila kuenzi na kusisitiza utawala bora kwenye uendeshaji, usimamizi na masuala yote ya michezo. Tutapiga maktime. Mheshimiwa Rais juzi amelisisitiza hili, na hii ndiyo mwelekeo mpya wa Baraza la Michezo, mwelekeo mpya wa serikali, na unapaswa kuwa mwelekeo mpya hata wa ninyi wanahabari wa sekta hii ya michezo. Lazima kuwe na uwazi kwenye uendeshaji wa vyama, mashirikisho, uwazi kwenye uendeshaji wa michezo yenyewe, kwa sababu pale ambapo pana migogoro hata upeleke fedha, hata upeleke fedha. Na ndio alisema watu wameanza kusikia sikia kuna hela sio wapi na nini, barua nyingi. Kuna mtu mmoja akaleta barua kumwambia tulete katiba ya chama chako, ilichukua miezi 6. Tulete nakala ya katiba, shughuli. Mwingine kaleta barua, bana nimesikia kuna bilioni 1, barua pap, tukapokea. Tunagonga tu muhuri pap, tumepokea. Utajulishwa. Tumechimbua. Kuna chama kikubwa tu, sijui shirikisho, sijui kitu gani kikubwa tu cha mchezo muhimu sana kwenye nchi hii. Moja ya michezo muhimu kwenye nchi hii. Katiba inasema wawe na mkutano sijui kila mwaka, miaka 4 hawajawahi kukutana. Wewe ndio utakuja kuchukua hii bilioni 1? Huwezi. Kwa hiyo we are going to be very firm. Usianzishe chama, na siku zote huwa nalisema sera ya maendeleo ya michezo ni sera ya nani? Ya serikali, ni sera ya nchi, ni sera ya Watanzania. Kwa hiyo unapoanzisha chama kwa mfano sijui cha karata, yani wewe umemegewa madaraka na serikali usimamie mchezo wa karata. Unapopewa leseni au sijui cheti sijui whatever kuendesha mchezo wa bao, maana yake wewe serikali imekukasimisha eneo la mchezo wa bao.